Nataka niwashukuru nyote asubuhi ya leo tena kwa Daktari Wilson Swahili Channel. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na ninaomba Mungu atusaidie. Karibu sana kwa siku ya leo. Najua nimekaa siku kadhaa tena bila kuweka video hapa, lakini nakuombea Mungu aweze kuwezesha uweze kufanikiwa. Na siku ya leo Jumatatu, nina habari za watu ambao wamenitumia ujumbe kwa wingi, watu ambao wana mambo ya kuaibisha. Aibu imeshika watu wengi. Unakuta kwamba roho ya kuaibisha ni jambo ambalo linatatiza watu wengi pia. Unakuta mambo ambayo yako katika miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya kuaibisha maisha ya watu. Kwa mfano kama roho ya aibu, kukojoa kwa malazi, mambo ya kukojoa, na wewe ni mwanaume mzima, wewe ni mwanamke mzima, mke wa mtu, unakojoa kwa malazi. Wewe ni mtu ambaye ueleweki, unakojoa ukiwa mtu mzima. Sasa hilo ni jambo la aibu. Kuna jambo lingine ya watu kufanya nini? Watu kunuka. Wewe unanuka tu, hata katikati ya watu unanuka, katika vikundi vya wamama unanuka. Umeoga, umepanguza na mafuta yale yenu imekataa. Hiyo ni jambo la aibu. Unaona, wewe ni mwanamke mzuri sana katika kila kitu, una heshima, umeheshimika katika maumbile, umesoma, umeheshimika, lakini wewe ni malaya, unajiuza kwa sababu umewekelewa hiyo roho kama ya aibu. Unakuta kwamba unaaibika kwa tabia zile ambazo za umalaya. Mwanaume unaacha mke wako mzuri, unaenda kutafuta vimama vingine au visichana vingine kule nje, na vinakupatia aibu. Unakuta mtu una gari yako ya heshima, nyumba ya heshima, boma nzuri, watoto wazuri, lakini unapatwa na aibu ya vitabia vya hivyo vitu ambavyo havikupatii heshima. Sasa mimi yako mengi yanayoweza kukuletea aibu, lakini mimi nitakupatia ushauri wa kuweza kusuluhisha tabia kama hizo na aibu kama hizo. Mambo kama hayo mengi huwa ni watu wametumiwa. Unaweza kuwa umetumiwa kutoka kuzimu, umetumiwa na waadui, maadui zako wamekutumia. Unaweza kutumiwa roho ya kukuaibisha. Hakuna siku utapata heshima, hakuna siku utapata ushauri. Pata kuaibika kila wakati, unaaibika, unaingia kwa wanawake, unakwama kule ndani, unakuta kwamba unakamatwa mpaka uwekwe kwa aibu, kwa hadharani, unaaibika, mtu mzima, heshima, labda hata ni mfanyikazi wa serikali. Hizi ni roho za aibu. Na kushauri jambo la kwanza kwetu sisi, unaweza ukanunua mafuta yale ya kuondoa hii mikosi. Unaweza ukanunua sabuni ya Spiritual Kingly, inaweza ondoa hii mikosi, na tuko na bidhaa ambavyo unaweza kuagiza, utuletee majina yako, tupatie shida yako, tutakusaidia. Kwa hivyo hapa katika Global Solution tutakusaidia. Asante kwa kuweza kusikiza video yangu, na ninaamini Mungu wa mbingu atawabariki. Huo ushauri nimekupatia itakupatia mwelekeo. Ukituagiza tutakusaidia na tutakufungulia njia, na wewe mwenyewe utaweza kupata kwamba Mungu wa mbinguni anakusaidia. So tutakutengenezea sabuni, tutakutengenezea mafuta na suluhisho hiyo, utaweza kuondoa mikosi hiyo ambayo inaleta aibu katika maisha yako. Asante sana na wacha Mungu akubariki. Tukutane tena katika video ingine inayokuja ya Kiswahili. Bwana awabariki, awape neema.